Nyama, yani mchuzi wa nyama, majani ya maboga pamoja na wali. Mapishi ya Kiafrika. Basi leo hivyo ndo tunapopika. Unaweza kula kwa lunch, unaweza kula kwa dinner. Kuna watu wanakunywa hata chai asubuhi na wali na nyama. Anyways, bila kupoteza wakati basi tuende moja kwa moja kwenye video yetu na tuone ni kitu gani tunahitaji. Naomba nikukumbushe kusubscribe kama hujasubscribe bado, ni kuruhusu kucomment na pia ni kuruhusu kulike video hii kama utaipenda, lakini pia naomba uniambie wewe unapikaje wali nyama yako, yani unapikaje nyama yako ili na mimi pia niweze kujua mapishi yako, lakini pia watu wengine au watazamaji pia waweze kujifunza mambo mbalimbali. Kwanza utahitaji nyama iliyokwisha chemshwa tayari, na utachemsha na viungo vyovyote unavyopenda wewe, kama ni tangawizi, ni kitunguu saumu na chochote. Na baada ya nyama yako kuiva, basi utaenda moja kwa moja kuiunga ama kuiroast, na utahitaji, mimi hapa ninatumia kitunguu maji kama hivyo unavyoona, kiasi unachopenda wewe kulingana na nyama ulionayo. Na nitakipika kitunguu changu mpaka kikianza kulainika kiasi, kisha nitaweka kitunguu saumu kiasi cha kulingana na nyama yako pia, narudia. Na utapika kitunguu saumu kwa muda kiasi, hakikisha kisiungue. Na baada ya hapo utaenda kuweka, mimi nitaweka karoti. Hizi karoti nimezigrate kama hivyo unavyoona. Inasaidia mchuzi wako kuwa mzito kama unapenda mchuzi mzito. Mimi napenda nyama iwe na mchuzi mzito kwa sababu inafaa kula na chochote. Unaweza kula na ugali, pia waweza kula na wali. Lakini kama hupendi nyama yenye mchuzi mzito, basi usitie karoti hizi za kugrate. Baada ya hapo utaweka viungo vyako vya mchuzi, tumia viungo vyovyote ulivyonavyo vya mchuzi, lakini kama huna pia sio lazima sana. Na baada ya viungo vyako kuiva kiasi, utaenda kuweka nyanya. Tumia nyanya kulingana na unavyopenda wewe. Kuna watu wengine hawapendi nyanya nyingi, basi usitumie na nyanya nyingi. Kama unapenda basi unaweza pia ukatumia. Utaruhusu nyanya zako mpaka ziive vizuri kabisa, na baada ya kuiva kiasi utaenda kuongeza chumvi. Weka chumvi kulingana na mahitaji yako. Kama unapenda chumvi nyingi, kama unapenda kiasi, chumvi ni testi yako mwenyewe. Utaendelea kupika nyanya zako ili ziendelee kuiva, ziendelee kulainika, na baada ya nyanya zako kuiva vizuri, basi kama hivyo unavyoona, hakikisha zimelainika vizuri kabisa. Utaenda kuongeza tomato paste. Nimetumia kama kijiko kimoja hivi cha chakula. Kama utapenda kutumia tomato paste utatumia. Ni nzuri sana, pia inasaidia mchuzi wako kuwa mzito. Na pia inatia rangi nzuri zaidi kwenye nyanya zako, hasa kwa sababu tayari kuna carrot na nini, nyama ingekuwa kama rangi ya orange fulani, lakini ukitia tomato paste basi inarudi kuwa nyekundu kama hivyo unavyoona baada ya mboga mboga zako. Lakini pia unaweza kukaanga mboga mboga hizi pamoja na kitunguu mwanzo kabisa, inategemea mwenyewe unapendaje. Mimi napenda mboga zangu kidogo zionekane rangi, yani ile kama hiyo kijani pamoja na orange ionekane, ndio sababu ninaweka mwisho, lakini sio lazima. Na ndio maana nimesema watu wote, kila mtu unaweza kwenda kwenye comments na ukaniambia wewe unapikaje nyama, ili mimi pia nijifunze na watu wengine pia wajifunze. Baada ya hapo basi utaenda kuweka nyama yako kama hivyo unavyoona, na utaenda kuiroast kwa muda kiasi. Iweke tu na uchanganye, uchanganye, uchanganye na uipe nafasi ya kuroast ili iweze kupata nyanya vizuri, yani viungo viweze kuingia. Na baada ya hapo pia utaweka pilipili zako kama utapenda kuweka pilipili basi utaweka, kama hutopenda basi utaacha, na utaendelea kuroast nyama yako kama hivyo unavyoona. Na utaendelea kuiangalia kuifuatilia kwa ukaribu sana mpaka utakapoona basi nyanya zimekolea vizuri kabisa kwenye nyama yako. Na hatua hii sasa unaweza ukaweka mchuzi kama utapenda. Kama hivyo unavyoona nyanya kidogo imekolea kwenye nyama yako, na utaweka mchuzi kama hivyo. Hakikisha utakuwa umeacha supu wakati unachemsha nyama yako, kwa hiyo utaweka hiyo supu sasa kulingana na mwenyewe unavyopenda. Kama unapenda supu nyingi basi utaweka nyingi, kama unapenda kiasi basi utaweka kulingana na mapendeleo yako. Na kama hivyo unavyoona basi nyama yetu tushaitia supu na tutaiacha kwa muda sasa ili ipate tutaifunika na kuiacha kwa muda kiasi mpaka utakapotosheka mwenyewe kwamba supu hiyo inatosha ama mchuzi huo unatosha, basi utaiacha. Na kama hivyo unavyoona basi mboga yetu ipo tayari kabisa. Waweza kula na wali, waweza kula na pilau, waweza kula na ugali, pia waweza kula na chapati na chochote kile. Basi tutaenda moja kwa moja hapa kwenye kupika mboga mboga zetu, yani majani ya maboga. Sijui unapikaje majani yako maboga, tafadhali tukutane kwenye comments na uniambie ama unielezee ama unielekeze ili mimi pia nijifunze. Ila mimi hapa nitahitaji kitunguu, nitakikaanga kwa sana, yani kwa muda kiasi kidogo.
Na baada ya hapo nitaenda kuongeza nyanya kama hivyo unavyoona, na nitaziroast nyanya zangu mpaka zitakapokuwa tayari zimeiva vizuri. Kuna watu wanapenda viungo, kwa hiyo unaweza kuongeza viungo, lakini mimi sipendi sana. Yaani kwa ujumla mimi napenda mboga za majani ziwe simple zaidi. Sipendi sana yani complication kwenye mboga za majani, sababu tayari ni mboga za majani, yani utaicomplicate vipi? Basi baada ya hapo nitatia chumvi kama hivyo unavyoona, na nitaendelea kupika nyanya zangu mpaka zitakapoiva kabisa, ni vizuri na kulainika. Kama hivyo unavyoona, basi nyanya zangu zinaendelea kuchemka, zinaendelea kuiva. Hakikisha nyanya zimelainika vizuri, na pia usisahau kuniambia kwenye majani ya maboga, tafadhali nijulishe, tafadhali nifundishe pia ili niweze kujua. Na kama hivyo unavyoona, basi nyanya zetu zishaanza kulainika au zimeshalainika kabisa kama unavyoona, na zipo tayari kabisa kuendelea na hatua nyingine. Hatua inayofuata mimi nitaenda kuweka mboga zangu. Hizi mboga mboga nimezikata pamoja na karoti, nimechanganya. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivi pia, lakini pia kuna watu wanachemsha majani ya maboga kabla ya kufanya hivi. Pia ni njia sahihi sana, ila kwa kuwa mimi natumia maboga, yaani majani ya maboga machanga sana, kwa hiyo nimeona haina haja sana ya kuyachemsha, nitayapika tu moja kwa moja. Utachanganya majani yako kama hivyo unavyoona, na utayaacha kwa muda kiasi ili yapate kuiva. Mimi sifuniki, sijui kama wewe unafunika ama hufuniki, naomba uniambie kwenye comments ili pia nijifunze. Na kama hivyo unavyoona, basi majani yangu yanaendelea kuchemka na yanaendelea kuiva. Utayaacha tu hapo, na sasa utaongeza karanga. Mimi natumia karanga hiyo. Utaiacha na yenyewe tu hivyo ili endelee kuiva, na maji yakishaisha kama hivyo unavyoona, kama unatumia nazi sasa au cream ya maziwa, utaenda sasa kusubiri mpaka maji yote yaishe kama hivyo unavyoona, kisha utaenda kutia kama ni cream yako hiyo ya maziwa ama kama ni nazi, na utaacha majani yako kwa muda kiasi kidogo sana, kama dakika 2 hivi ama dakika 2 dakika 3, na majani yako yatakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kuliwa. Ni rahisi kama hivyo. Tafadhali naomba uniambie kwenye comment unapikaje majani yako ya maboga, na pia naomba uniambie unapikaje nyama. Mimi majani haya pamoja na nyama nilikula kwa wali kama hivyo unavyoona. Na mwisho wa siku chakula changu kilikuwa kama hivyo kinavyoonekana. Naomba nikukumbushe kuniambia kwenye comments unapikaje nyama. Pia usisahau kuniambia wewe unapikaje majani ya maboga kwa ajili ya manufaa ya watu wote pia na kwa ajili ya manufaa yangu pia. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona ni rahisi sana na ni lunch ya faster faster, yani ya mara moja ulishamaliza. Kama umependa video hii naomba usisahau kulike. Kama hujasubscribe tafadhali naomba nikukumbushe kusubscribe. Kama unaogopa kucomment tafadhali naomba nikuruhusu kucomment, ni bure kabisa, na kulike video pia ni bure jamani, naomba ulike video. Na kama una swali lolote usisahau kuliacha kwenye comment, na pia usisahau kutushirikisha mapishi yako wewe ili sisi pia tujifunze. Asante sana kwa kubonyeza video hii na asante sana kwa kuiangalia.